Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Moja ya taarifa kubwa zaidi ambazo zinatikisa kwa sasa katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na swala la mchezaji anaitwa Kibu Denis. Kibu Denis Prosper ni mmoja wa wachezaji ambao wameingia katika midomo ya waandishi wengi wa habari siku ya leo, katika taarifa ambayo inaelezwa mchezaji huyu ameondoka nchini Tanzania na kwenda nchini Norway kwa ajili ya majaribio, ikiwa kuna timu ambayo imemuita kwa ajili ya majaribio, na kama mambo hayo yakienda safi basi timu hiyo ikimsajili. Lakini jambo kubwa ambalo linatikisa zaidi ni kwamba Kibu Denis katika hiki kipindi cha msimu 2024-2025 aliongezewa mkataba wa miaka miwili ndani ya Simba ambao utamalizika Juni mwaka 2026. Lakini Kibu Denis amegoma au ameshindwa kujiunga na kambi inayoendelea nchini Misri ambapo wenzake wanajiandaa katika msimu mpya wa 2024-2025, jambo ambalo limekuwa kubwa na limezua gumzo katika mitandao. Lakini leo tumeshuhudia taarifa kutoka Simba wakizungumzia swala la Kibu Denis, lakini pia baada ya hapo kuna taarifa ambazo zimetoka kuhusiana na klabu ya Yanga kuhusika kwa jambo mojawapo katika yale ambayo yanaendelea. Kwanza ni kuambie kwamba Kibu Denis kabla ya kuongezea mkataba na Simba, Yanga walitoa ofa kubwa zaidi ambayo ingekuwa yenye ushawishi kwa mchezaji, lakini mchezaji akaamua kubaki Simba, yani kusainiwa Simba. Yanga walitoa ofa kubwa zaidi, na mmoja wa watu ambao wanaikejeli Simba kwa siku ya leo ni baadhi ya mashabiki wa Yanga ambao labda huenda wanalizungumzia swala la Kibu Denis kuchelewa kujiunga na club. Lakini tukiachana na swala la Kibu Denis kudaiwa kwamba atapunguziwa mshahara kwa sababu ya yale ambayo yameendelea, Kibu Denis ameondoka Tanzania kwenda Norway kwa ajili ya mambo kadha wa kadha ambayo yamekuja kuibuliwa na baadhi ya watangazaji. Tukitazama taarifa iliyoandikwa na Simba iko kama ifuatavyo. Taarifa kwa umma. Klabu ya Simba ina utaarifu umma kuwa mchezaji wake Kibu Denis Prosper hajaripoti kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa mwaka 2024-2025. Tunapenda kuutaarifu umma kuwa Simba tulimuongezea Kibu Denis mkataba wa miaka miwili na miwili zaidi utakaoisha mwaka 2026 June na kumlipa stahiki zake zote za kimkataba. Hata hivyo, mchezaji huyo amekuwa akitoa sababu kadha wa kadha zinazomfanya kushindwa kuripoti kambini. Kutokana na utovu huu wa kinidhamu, club itamchukulia hatua stahiki za kinidhamu na umma utapewa taarifa. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Simba Sports Club, Julai 2023, Julai 2024, yes, Julai 23, 2024. Baada ya hapo taarifa zimekuwa ni nyingi mitandaoni kuhusiana na swala la Kibu Denis kugoma kujiunga na klabu ya Simba katika kambi inayoendelea Egypt. Tukitazama taarifa ambayo imeandikwa na Wilson Oruma, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo, anasema hivi: mpaka sasa anayeweza kumuelewa Kibu Denis ni yeye mwenyewe na management yake tu. Simba Sports Club juzi wamechukua riski ya kutoa milioni 600 kwa mchezaji ambaye kafunga bao moja mwaka mzima. Sasa hivi hawajui alipo na hawezi kuwa sehemu ya kikosi kitakachoanza msimu. Kwamba sio sehemu ya kikosi kitakachoanza msimu. Inasemekana ameenda Norway kwa ajili ya kufanya majaribio, na sasa unajiuliza hayo majaribio yakifanikiwa si lazima atarejea Simba Sports Club kwa ajili ya kufanya mazungumzo? Au kwani watu wanafikiriaje haya mambo? Binafsi sielewi kwa kweli, au nyie mnaelewaje ndugu zangu? Anauliza. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Wilson Oruma akaandika tena kwa kusema hivi, naona ameandika tena. Juzi kati Young Africa walikuwa wanasumbuliwa na Steven Aziz Ki. Azam FC wamesumbuliwa na Prince Mpumelelo Dube. Simba Sports Club ya Runyasi inasumbuliwa na Kibu Denis. Ni ubaya ubwela. Lakini tukiachana na hilo, Wasafi Digital wao wanasema hivi, Kibu aionyesha Simba Sports Club maana ya ubaya ubwela. Ally Kamwe ambaye ni afisa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Yanga, ye ameandika caption moja kwa kusema hivi: Agasti 4 pale Benjamin Mkapa kwenye kilele cha wiki ya wananchi tutatambulisha rasmi rasta wetu tuliyemsajili msimu kutokea Ulaya. Sasa hapo wengine wakidai kwamba au wanamaanisha kwamba Yanga wamemsajili Kibu Denis. Ni swala kubwa ambalo linatikisa katika mitandao ya kijamii. Lakini pia tukitazama wachambuzi wengine ambao wamelieleza hilo, anaitwa Falhan Jayarakiam, yeye anakuambia hivi: huyu Kibu Denis inasemekana ameondoka leo kuelekea nchini Sweden kwa mujibu wa mwandishi George Job, huku Kibu ndio kwamba huyu Kibu ndio leo wakala wake Carlos Mastermind alizungumza na kituo kimoja cha redio kuwa Simba wamemlipa mchezaji pesa yake yote na hadai hata mia mbovu. Sasa wanasema Sweden, wengine wanasema Norway, kidogo inachanganya, lakini tuendelee na habari. Huyu Kibu ndio ambaye pasipoti yake ilijaa na alishapewa mpya. Huyu Kibu kimkataba ni mchezaji halali wa Simba Sports Club na pesa zake za usajili zinakadiriwa kuwa zaidi ya milioni 300 na zilishalipwa kwake, ila mpaka sasa hayuko kambini. Huyu Kibu hafahamu kuwa muda umekimbia sana na wenzake tayari wako camp. Nina mashaka sehemu. Huyu Kibu anachokifanya ni kama anavuruga utulivu klabuni na hata kwa makocha, kwa kuwa kwenye orodha amehesabiwa na kwenye technical report yumo. Huyu Kibu mbona ghafla sana? Naamini Simba wataenda mbali nje na kumkata mshahara, basi kupeleka jambo lake kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Kama mchezaji una mkataba umelipwa na haudai chochote, kwa nini unafanya vitu kama hivi? Huyu Kibu amekuwaje tena? Nadhani kama hayupo tayari kuchezea Simba, issue ni nyepesi tu. Rejesha milioni 300 yetu pale, vunja mkataba basi, ni simple as that. Haina haja ya kukimbiana kimbiana namna hii. Simba ni taasisi kubwa sana. Nadhani naona amelizungumzia swala hili kidogo kwa hisia kwamba Simba Sports kwamba issue ni nyepesi kwamba anaweza kavunja mkataba, kwamba Simba anasema hivi, vunja mkataba basi, simple as that. Haina haja ya kukimbiana kimbiana namna hii. Simba ni taasisi kubwa sana, hizo milioni 300 peleka zote kwenye soka la vijana. Visti Morogoro. Lakini pia Ally Kamwe akaandika tena caption nyingine akizungumzia swala hili kwa kuandika hivi: nilijua Zuchu kaimba tu na kutuburudisha kuwa haya mambo yapo kweli. Last akala milioni 300 na Misri hajaenda. Kwamba ile wimbo wa Zuchu kwamba siendi alala siendi, kwamba ai mama siji ai, kwamba ni Kibu naye ni moja ya wale watu ambao wanakula nauli na hawaendi. Swala la Kibu limekuwa kubwa sana na wengine wakimhusisha na klabu ya Yanga. Maoni yamekuwa ni mengi, tukitazama wadau wakituzungumzia swala hilo, kila mmoja ameandika kwa namna yake kitu ambacho anaona ni sawa au sio sawa. Na tukitazama moja ya taarifa ambayo ilitolewa mapema kuhusiana na sakata la Kibu, wao wanasema kwamba klabu ya Simba inamlipa Kibu Denis milioni 10 kwa mwezi. Kwa hiyo watamkata nusu ya pesa zake kwa mwezi kwa ajili ya kufidia utovu wa nidhamu, vitendo vya utovu wa nidhamu, kuchelewa kujiunga na kambi ya wenzake. Wenzake huko wanaendelea na mazoezi, yeye yuko kwenye mambo yake binafsi. Na ukitazama ligi inaenda kuanza, lakini pia Simba ina kocha mpya, Simba ina wachezaji wengine wapya, ambapo ni lazima mazoezi yafanyike kwa muda mrefu na kwa pamoja ili kutengeneza muunganiko. Ili kutengeneza muunganiko ni lazima wachezaji wacheze kwa pamoja na kwa kushirikiana. Wachezaji ni wapya, kocha ni mpya, alafu mchezaji ambaye anakuwa ni tegemeo anakuwa anaukwepa uongozi na kujiunga na kambi. Hii kwa namna moja au nyingine inafikirisha. Swala hili la Kibu kwa upande wako unalizungumziaje? Unaweza ukashare katika upande wa comment in comment section. See you next time. Bye bye.